Mfumo na mabadiliko ya siasa ndani ya CCM, namna ambavyo inaenda kuelekea katika uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa, unalionaje wa utendaji kazi ndani ya sekretarieti ya CCM na mabadiliko haya ambayo yanafanyika?
Mfumo ndio.
Una neno gani ambalo unaliona kwa ujumla wake kuelekea katika chaguzi ambazo zinazokuja?
Kuelekea katika chaguzi zinazokuja, mimi kama mwanachama mkongwe wa Chama cha Mapinduzi naweza kusema kwamba chama kiko vizuri. Narudia, sio msemaji wa chama. Msemaji wa chama hiki ni Paul Christian Makonda, ndiye msemaji wa chama changu. Lakini katiba ya Chama cha Mapinduzi inanipa mimi wajibu na haki ya kuzungumzia kazi zinazofanywa na serikali kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Ndio sisi tumeshika nini? Tumeshika dola, mnaita dola. Tumeshika dola. Chama ninavyokiona kiko vizuri. Uchaguzi nilikwisha sema siku za zamani wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa utakuwa huru na haki. Atakayedondoka 2024 atadondoka kweli kweli, yani ni mweleka kwapo uende hata mahakamani, kwa sababu huru yote dunia itakuwa inaona kuanzia New York kwenda Ottawa Canada, kwenda Ubelgiji, kwenda Urusi, kwenda Australia, kwenda China, kwenda South Africa, kwenda Brazil, watakuwa wanaangalia wanasema, ule uchaguzi ni huru na haki, kwa sababu tume sasa zinarekebishwa vizuri, sheria za uchaguzi zinawekwa vizuri kutengeneza the real, ilikuwa kwa fair play, lakini the real fair play. Ukidondoka mwaka kesho, aise utadondoka kweli kweli, na ukishinda unashinda kweli kweli. Sasa tunakwenda 25 kwenye uchaguzi mkuu. Ule uchaguzi utakuwa ni mzuri sana, kwa sababu watu wamekuwa wakisema tume nyinyi CCM, tume ye timu inakuwa kwenu, tume. Sasa wamekaa vyama vyenyewe vya siasa na wadau na asasi na kile miswada imetengenezwa, sio umeona, wanaijadili wenyewe, na tunawauliza kina Profesa Lipumba, akina Mzee Hashim Rungwe Spunda, mzee wa bwabwa na pilau, tunawauliza mnasemaje akina Zitto Kabwe ACT Wazalendo? Wanasema hapana, tunafikiri tuko vizuri, hii tunayokwenda kutengeneza ya tume tuko vizuri. Kwani mnakubali tuko vizuri? Wanasema tuko vizuri. Of course kuna vyama vingine bado kila wakati wao wanakataa. Kila tukileta hiki wakati mwingine wanakataa, lakini naamini tutawaleta on board kwa sababu nchi ni ya kwetu. Itafika mahala watakaa na wao wataona hapana. Sasa kama watu asilimia 90 au 70 wanakubaliana na jambo au 80, sisi tunang'ang'ana nalo, kwani lina ubaya gani? Tumeomba tume ibadilishwe na taratibu ndio hizi na tumezipata. Sasa tunaendelea tena kupinga nini? Kwa hiyo mieleka ya 2025 ya wagombea, yani watakuwa wanadondoka. Mtu akishadondoka anabeba koti lake au anabeba kilemba chake au anabeba kitambaa chake au kama ni mwanamama anakwenda kulala kwanza usingizi wa siku 4 5, akitoka kule basi ndiye ananyanyuka kidogo angalia kama jua linatoka, hawezi kwenda hata mahakamani, baki atadondoka chini ya tume iliyokuwa nzuri, sheria ya uchaguzi iliyokuwa nzuri, na itakuwa ni huru na haki. Na tunataka dunia nzima itakuja Tanzania na itaona kwamba seriously Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amedetermine kuhakikisha kwamba tunakuwa na chaguzi za huru na haki na demokrasia iliyokuwa na uwanja sawa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ambacho mimi si msemaji wake, nina imani kama mwanachama wa CCM kwamba kwenye uchaguzi wa 2024 wa serikali za mitaa tutashinda nafikiri asilimia kama 90 mpaka 95, na kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 CCM tunaweza kwenda kupata asilimia kwa tunavyokwenda vizuri, minimum kama tumefeli sana kupata kura itakuwa asilimia 85, lakini zaidi tutakwenda asilimia 90 ya ushindi wa rais, ushindi wa wabunge na ushindi wa madiwani, 90 na kwenda juu. Hizo nyingine zitabaki kwa sababu yako maeneo ambapo pia ni siasa za ushindani. Sisi sio malaika kwamba CCM tunawagombea urais malaika, wagombea ubunge malaika, wagombea udiwani, hapana. Wako wengine watakuja katika baadhi ya majimbo na baadhi ya kata watatupiga chini. Kumbuka, kwa kumalizia, Aida Khenani Nkasi Kaskazini, si ndio? Yuko bungeni Chadema, alitupiga chini. Ule mweleka aliyotupiga yule mama wa Chadema, mimi nilikuwa wa kwanza kuukubali na nilikaa nimesubiria tu, na kama chama changu Chama cha Mapinduzi kingetaka kwenda mahakamani kumpinga Aida Khenani, ningewaambia nyinyi, yule mama alitupiga vizuri tu, alistahili kutupiga. Ni mwanasiasa mzuri, anakubalika Nkasi Kaskazini. Na hii ni kwamba Chama cha Mapinduzi tunahitaji candidate atakayeweza kuwa nani, kuweza kuwa zaidi ya yule mama. Anaitwa nani yule? Anaitwa Aida nafikiri.
Aida Khenani.
Kenani. Yule ana akili sana yule, mzuri yule mama. She is a very good, you know. Ni mzuri, ana maendeleo makubwa ameyabeba ya ile. Na ndio tunachotaka sisi, tunataka maendeleo. Maana ya kusema kwamba asilimia nyingine tutawachia wapinzani ni kwamba kama yuko mpinzani anagombea udiwani na yuko tayari kuleta maendeleo kwenye kata fulani, Ruksa, nenda mpinzani, katuletea maendeleo, tutuletea maendeleo. Kama ni mbunge, ruksa, hata kama wako wabunge 100 wa upinzani, hata ngapi, leteni. Ila kwamba watachukua dola, hiyo haipo. Kwamba watachukua dola haipo. Ila hata wakiunganika, wakiunganika sasa hivi wanaweza 2050, 2060 wakapata dola. Lakini kwamba watapata dola 2025 hilo halipo. Lakini pale ambapo sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaona kwamba hili jimbo hili aina ya akina nani Aida Khenani, wako watu wanakubalika huko na nini? Sisi hatuna tatizo. Akitupiga chini Aida Khenani tena, mimi hata bwana sina hata tatizo. Na naamini hata akinipigia simu katibu, sijui ni katibu mkuu wa CCM, sijui ni mwenyekiti, kwamba tumeanguka Nkasi kazi, naambia msiende hata kurudi huko. Hakuna hata kufungua kesi mahakamani. Don't waste money. Katupiga chini Aida Khenani, achana na ile. Analeta maendeleo Nkasi, mwacheni na Chadema yake. Ile ninachomshauri Aida Khenani. Anaweza akaamua kujoin timu ya ushindi bado miaka miwili, akaja CCM tukashirikiana naye. Maki tunampenda, she's a good politician, na kwa hiyo wasiseme akina mchunguzi wanaanza kuiba watu. Sisi hatuiba watu, sisi mwaga ibi mtu. Lakini anaweza akajoin timu ya ushindi. Ni mama mmoja mzuri, anapenda maendeleo. Anaweza akatujoin Chama cha Mapinduzi. Tunamkaribisha Aida Khenani, mimi nampenda sana. Anapenda, alitupiga vizuri. Mweleka mzuri tukaukubali, na mimi nilikuwa wa kwanza tu. Mimi sinafuatilia. Nikasikia ametupiga yule mama, nikasema achana naye. Na hakuna aliye hata aliyesema ni maneno. Na unamwona bungeni anafanya kazi nzuri, si ndio? Kwa hiyo tutapata asilimia kama 93, 95 CCM za urais, ubunge na madiwani. Asilimia 5 zile tutawaachia wengine na watakuwa ni wazuri, tutashirikiana nao katika kujenga nchi na katika kuendeleza maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.